Ya maandamano yetu yatakuwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja ambapo tutakutana pale wote. Ndugu zangu wa Tanzania, ikumbukwe kuwa maandamano yetu ni ya maombolezo na amani. Pili, hatujiandai kupambana na yeyote wala hatubebi silaha za aina yoyote kwa sababu ya kudhuru au kumjeruhi mtu yeyote. Hatufurahii uvunjifu wote wa sheria wala hatukusudii kuharibu amani ya nchi yetu kama inavyojaribu kuaminishwa na viongozi wa serikali. Ni vyema ikakumbukwa wakati wote kuwa CHADEMA inafanya shughuli zake zote kwa mujibu wa sheria za nchi na katiba yake. CHADEMA ipo kwa mujibu wa kifungu namba 3(1) cha katiba ya nchi, na aidha katiba inatoa haki ya kujumuika na kukusanyika kupitia ibara ya 20 ibara ndogo ya kwanza ya katiba. Vile vile kifungu cha 14 cha 11(4) cha sheria ya vyama vya siasa kinatoa haki ya chama kufanya maandamano kwa kutoa taarifa, kwa kutoa wala sio kuomba, kwa kutoa taarifa kwa OCD, jambo ambalo tumefanya. Ni matumaini yetu kuwa serikali na vyombo vyake vyote vitaheshimu haki zetu za kikatiba na kisheria na kulinda maandamano yetu ya amani na maombolezo badala ya kuyazuia na kuyatawanya kwa nguvu. Hatutegemei falsafa ya maridhiano igeuzwe mifarakano, falsafa ya ustahimilivu igeuzwe hasira na chuki, falsafa ya mageuzi igeuzwe ukiritimba wa chama kimoja, na ujenzi mpya ugeuzwe uadui na umwagaji damu. Tujumuike wote bila kujali itikadi za vyama vyetu, tuonyeshe hisia na maumivu yetu, kulaani utekaji, uteswaji na haki ya kuishi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, ni ombi langu wote tujumuike. Tujumuike kuanzia kwenye maandamano hadi viwanja vya Mnazi Mmoja. Twende kwa maelfu na maelfu yetu, tuionyeshe dunia namna ambavyo tunapenda ustaarabu na tunaandamana kupaza sauti na kuonyesha hisia zetu za kuumizwa na mambo haya. Yawezekana kwangu likawa leo, kwako likawa kesho, kwa mwingine likawa kesho kutwa. Kuna wazazi wanalia kwani hawajui watoto wao ni marehemu ama watoto wao wako hai. Jambo hili haliwezi kukubalika katika nchi ambayo inajinasibu kama nchi ya demokrasia na haki za binadamu. Sasa Watanzania wenzangu, tusiingie uoga, tuingie kwenye maandamano ya amani, wala tusiende kwa lengo la kumuumiza au kumjeruhi mtu yeyote. Hao ambao wanaamini nguvu zao na silaha zao zinaweza kusaidia kuzima ndoto na kiu ya watu ya kutafuta haki katika taifa letu, na wakafanye hivyo ili dunia nzima ikawe mashuhuda wa ukatili ambao unafanywa na Chama cha Mapinduzi ndani ya mipaka ya nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na niwaombe radhi sana kwa kweli kwa kuchelewa. Hailikuwa makosa yangu, nimekuwa kwenye mitambo kwa muda mrefu, lakini kama mnavyojua, tunapokuwa tuna taarifa kama hizi za kutoa, basi tutambue vile vile upande wa pili wako watu wengine ambao nao wanafanya juhudi mbalimbali kuzuia tusifanikiwe. Lakini na imani ujumbe utakuwa umefika. Naomba mfahamishe mwenzako na kila mmoja wetu ajiandae, aje na maji ya kutosha kwa ajili ya kunywa, kuondoa kiu na kuondoa uchovu aina yoyote. Maji ni kinga nzuri sana kwenye wakati wa kuandamana katika jua. Maji husaidia kwa mambo mengi. Kwa hiyo nasihi kila mmoja aje na chupa kubwa ya maji tuweze kukata kiu yetu wakati tunaandamana kuonyesha hisia zetu. Mungu awabariki sana. Asanteni, tukutane kesho asubuhi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Asante. Na niombe tu, ikitokea lolote ambalo litatokea kwa viongozi ama yeyote miongoni mwetu, wengine wasiache kusonga mbele. Uamuzi huu tunauchukua kwa maumivu makubwa. Tunauchukua uamuzi huu tukijua mioyo yetu inavuja damu. Hatuchukui uamuzi huu kwa sababu tunapenda shari au tunapenda fujo au tunapenda lolote baya. Tunauchukua uamuzi huu tukijua na tukiona mitutu inayosambazwa mjini Dar es Salaam. Tunawaona mbwa wanaosambazwa mjini Dar es Salaam. Tunayaona magari mengi ya washawasha na tunaona askari wenye silaha za moto. Tumekubali tukabiliane na hali hiyo. Pengine yawezekana ikawafurahisha hao watawala wakaondoa baadhi yetu, basi na wakafanya hivyo ili wengine watakaobaki waendelee kulilia nchi yetu. Msisikie Mbowe amekamatwa basi na nyinyi mkarudi nyuma.
Au mkasikia Mbowe amefungwa au amepigwa risasi na mkarudi nyuma. Nyinyi endeleeni mbele. Niombeni roho yangu ikatulie mahali pema peponi, na wale wengine wote ambao tutaumia katika kazi hii basi na tukaumie, kwa sababu tumeamua tufanye hivi ili tuifanye Tanzania mahali bora pa kuishi kesho. Hatuwezi kulifanya kuishi kesho kama tutajaza taifa la watu waoga, wanawake kwa wanaume. Na Mwalimu Nyerere alipasha kusema, amesema maneno haya mara nyingi miaka mingi iliyopita kwamba tukiwa taifa la watu waoga tusiweza kusimama na kudai haki zetu, tutatawaliwa na udikteta. Tusiruhusu yaliyotokea miaka ya nyuma yakarudie tena nchini mwetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Kama tutaonana tena basi itakuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kama tutaonana basi.